Wapatikane watu kwenye kijiji chochote kile, ha? Kwenu wapi, Kondoa Irangi, si wapi hiyo Tororo, kupatikane watu huko waende sehemu yote kwenye elimu, hata Mtwara kokote kule. Ukigundua tu kama kuna elimu basi nenda kule, alafu hiyo elimu tena utafaka ukasome vizuri sana, usikia, alafu unarudi nyumbani, sio unakaa kule kule, usikia, ili ije wanufaishe watu. Unaona, sisi hatukufuata wali kule, tulifuata mambo hayo. Umeona kitabu hiki nimepewa hapa, nimekiona, kumbe hiki kimetengenezwa Lamu huko. Nikamwambia kitabu changu nipo, bahati nzuri kipo, ndio nimechukua hiki. Msikia, na mimi nilikuwa sina hiki huko nyuma huko mtengeneza, nikakuta hapa nyinyi mmekitia sauti ya ajabu. Mimi ingawa sasa nachosikitika hata nimechukua, lakini nikifika huko ndani sauti ile sasa utanipa wawili waende. Wewe umekubali? Utanipa wawili wenyewe kujua ile na kama zile. Sasa mimi nikichukua hiki, kwanza nimependezwa na ile kusoma soma ile. Nikapendezwa na maneno yake huko ndani. Hebu inuka wewe mwenyewe. Kwa sababu wewe ni mwanangu. Inuka mjukuu wangu yote yote ainuke tu. Mjukuu wangu mmoja tu. Nataka mmoja atakayeanza upesi ndani yule kule. Ameshainuka. Yule ataongea kwa niaba yenu, msikia? Na huyu hapa ataongea kwa niaba wenzake wakubwa wakubwa. Wewe na yule mkubwa nani? Wewe mkubwa wewe. Asema mkubwa yeye, umekubali? Babu wewe. Na bwana yule mkubwa nani? Mkubwa yeye, yeye sema. Yeye. Yeye ndio mambo ya babu bwana. Wewe ukifikiri itakuja haya hapa. Nilikuwa naogopa kwamba labda sasa mzee huyu ameitwa sijui doktoru sijui profesa, basi ataanza kutuuliza maswali ya Kiislamu hapa sisi mnasoma somaje sijui na nini. Sio hivyo. Mimi naongea na wajukuu zangu, naongea mada kuongea. Yaani wewe ujiandae kuongea na mimi, na mimi naongea na wewe, basi kuongea tu. Msikia neno? Ukiuliza siku alikuja kuongea tu na sisi. Unasikia neno? Sasa uzuri ukaongea kama hivi ninavyoongea. Naongea na babu, tumbaku na nini, eh? Sasa wewe madamu ni mkubwa, kuna kitu unachongoja kule akufanyie. Umesikia neno? Na wewe madamu ni mdogo, kuna kitu akufanyie wewe. Kila mmoja hapa ana haki ya kufanyiwa, sio mdogo. Kwa hiyo sio kubwa. Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya wewe kumfanyia mdogo. Na wewe si mdogo, na wewe si ndio mkubwa. Kuna kitu cha kufanya wewe kumfanyia mkubwa. Fahamu neno eh? Umeelewa maneno hayo? Sasa watu wote namna hiyo. Kila mkubwa ana kitu chake kwa yule mtoto mdogo, na mdogo ana kitu chake kwa huyu mkubwa. Hivyo hiyo ndio anavyoongea babu leo. Msikie neno? Sasa sikilizeni basi. Unachongoja wewe ukamdai yule, heshima inavyoitwa kitu hicho. Wewe unangoja kimoja tu kule, unangoja nini?
Heshima.
Haya basi, asipokuheshimu tunaona unavyonitatika makofi.
Mweleze yeye sasa.
Ndio. Unaona? Bwana wewe nakueleza hivi. Babu yule kitu chake yeye anachosubiri kwako wewe umfanyie yeye kinaitwa heshima. Kitu gani? Eti nyinyi. Aha. Kwa hiyo nyote nyinyi ndio wanaita nidhamu, si nini na nini vitu hivyo. Heshima. Heshima. Basi nidhamu hataki chochote kwenu. Mtu mkubwa hataki chochote kwenu, anataka nidhamu tu na heshima. Kaa hapa, nenda sokoni, chukua hiki, kaa hivi, namna hiyo. Fanya hivi, fanya hivi, fanya heshima. Msikie neno. Unaona? Anataka hii, ngoja nimwambie kwanza. Sasa ngoja kwanza, kile ndio kitakacho kutoa. Wewe na mimi mkubwa nani?
Mimi basi ngoja usijasema. Wewe sasa unachongoja kwa yule huruma, huruma, yaani mkubwa anamhurumia mtoto.
Sasa hayo nitakiwa niambie mimi sasa.
Ala, bwana wewe unachongoja wewe kule huruma. Sasa yule anachongojea wewe, wewe anachongoja yule, au wote hao wanangoja kwako nini?
Huruma. Huruma.
Wewe ukiwa na huruma au mstarehe, msikia. Lakini na hawa sasa, msikia, unachongoja wewe kwao ili wapate huruma nini? Heshima.
Sawa.
Hawa watoe heshima, ndio wewe utatoa huruma, na wewe watoe huruma, watoe heshima, na wao wakikupa heshima, wewe unatoa nini?
Huruma.
Huruma. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msikia ile aya inasemaje? Wama ja'alnaka illa rahmatan. Msikia neno, sababu mtume sasa anakuwa ndio bwana mkubwa, Kwa hiyo inakuwa rehema, huruma, anahurumia watu wake wote wale. Sio wewe sasa kaa. Msikia? Naona na wewe nimeshakuhurumia, ondoka. Ameshapata huruma. Huruma yangu amepata. Lakini baada ya kupata mimi heshima, msikia ni kwamba usitoke, akafanyaje? Ndio. Yes. Naam. Jamaa maneno, ewa, nikataka huruma kwake yeye. Msikia nani heshima. Sasa ni heshima. Na wote waliinuka hawa, msikia walikuwa wanafanya kitendo chao cha kuinuka wote hawa. Ilikuwa nini? Heshima. Sasa naona na kitendo chao changu mimi kuambia inukeni kilikuwa nini? Huruma. Yaani huu uhondo wa kupata nasaha na wao nao wasimame hapa waseme na wao. Sio neno eh? Na sehemu zenyewe ndio hizi hizi. Naona nilikuwa hurumia hawa. Nikisema peke yangu hawa tena watakuwa mahala pazuri kama hapa, ikawa wao sisemi. Unaona? Okay, sasa kaa, nimekwambia kaa tayari. Kaa hapo. Msikize. Sasa wote mmekushajua kwamba sisi tunatakiwa tumpe mkubwa yoyote yule nini? Basi ndio nidhamu inavyoitwa. Msikia? Na mkubwa na yeye amesikia, msikia anachotakiwa yeye afanye kwenu nyinyi kitu gani? Sasa akionekana bwana mkubwa hana huruma, tutamshangaa. Msikia? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio anatuhurumia. Ndio maana usome, usifanyeje, ufanye ibada na nini na nini, alafu kwa huruma yake akutie wapi? Peponi. Sio maneno eh? Haya, tunakwenda kiubabu babu vile vile. Nyinyi hapa si mnasoma kiubabu tu, babu tu. Msikia? Kama mimi ndio mnaniita babu, msikia, kwa kutoka yani hapa huyu ameanza Ramadhani, akaja bwana huyu, ndio nikaja mimi mnaniita babu. Sasa Mtume Muhammad si ndio babu zaidi? Ha? Unaona, yeye ndio mkubwa kabisa. Sasa tena mnakuita tu, lakini majina haya yamebaki vile vile babu tu. Msikia, unaona? Maana yake yeye ndio aswa wa kwanza. Msikia? Sasa ndio aliyoleta habari ya elimu. Nani? Babu yetu Mtume Muhammad. Unasikia? Huyu unampata kwenye Ikra. Unampata wapi? Ndio huyu alianza tatizo. Dunia yote ilikuwa inagiza, watu walikuwa unasikia hawana. Na alafu yeye tena amepata mwaka wakati ana umri miaka 40. Miaka mingapi? Mtu mzima kama msikia. Unaona? Inaanza kusoma, kusoma kunaanza hapo. Msikia, kusoma kunaanza hapo kwenye Ikra hapo. Kunaanza hapo mpaka mkafika nyinyi hivyo mlivyo hivi. Msikia maneno eh? Haya. Ndio siku moja akakaa akagundua kwamba mbona hawa watu wamekuwa wajinga. Amegundua nini? Ha? Aligunduaje? Watu wale wa Maka pale Wote wale, yeye amezaliwa kila akiangalia, hata hawajamjua kama ni mtume, lakini yupo yupo tu akiangalia namna alivyokuwa anawaona, akagundua kwamba wajinga. Akagundua nini? Hawajinga hawa wanagombana gombana ovyo, haujui ibada au chochote hao. Hambo watu wajinga wajinga hawa. Usikia? Sasa mimi nitafanya mambo gani mimi ili hawa watoke katika ujinga huu? Wajinga watu gani? Wa wapi watu hao? Maka, mushirikina, Makuraishi. Ha? Wale. Akawatazama tazama akagundua kwamba aligundua wajinga. Wana giza giza tu hawaelewi kitu, pumbavu. Sasa akawa anatafuta dawa sasa kuamsha wawe maridadi. Akatafuta nini? Dawa ya kuondosha nini? Ujinga. Yukhrijuhum min adh-dhulumati. Unaona habari eh? Tafuta dawa hao watakuwaje hao? Sio wajinga wajinga hawa. Basi kilomita 3 kutoka mjini pale hapo porini huko ndio kunaitwa Jabal Hira. Kunaitwaje? Yani kilomita 3 kutoka mjini pale Maka pale. Akajiendea kule anatafuta dawa. Basi atafuta. Lakini anaswali swali huko juu kwenye jabali huko, anatafuta mimi nitapata dawa gani hapa? Lakini anayemwambia Mwenyezi Mungu, nipe dawa, nilichogundua watu hawa wajinga. Tena hawajaambiwa kwamba yeye ni mtume. Msikia, yeye akili zake tu, kwa akili zake zilikuwa yarhamukallah, hebu sema yarhamukallah. Alafu kuna hadithi yake ya kiubabu hapo, mtacheka nyinyi wote ni mchezo hiyo hadithi hiyo, lakini siku nyingine labda msikie, Mungu akitujalia inshallah. Msikie. Basi akakaa anakwenda anarudi anakwenda anarudi. Siku moja anakuja mtu ana nguvu kabisa huyo, akamchukua kamwangusha chini, kamkanyaga kweli kweli. Sasa analalamika, kwani alikwenda kule akapigwe? Nyinyi alikwenda kule akapigwe? Sasa si ameona mambo ya ajabu. Sasa mwana anapigwa sasa, kanyagwa kweli kweli. Sasa akauliza, halo, mbona niumiza? Ndio jibu lake akamwambia soma. Ndio tunaanza kusoma. Kisomo kinaanza hapa sasa. Sasa wewe unataka dawa, soma sasa. Anaanza kuleta mdomo wake mwingi, mimi sio msomaji sijui nini. Akakatakata mara tatu, kanyaga kila kinuka, kanyagwa kanyagwa mara tatu. Msikia, anaambiwa wewe soma huko. Mimi sijui kusoma. Mimi sijui kusoma. Nani huyo? Babu yetu Mtume Muhammad. Sijui kusoma mimi msomaji kwani? Mimi sio msomaji. Baba huko nipeleka chuoni kwanza sikumkuta baba mwenyewe. Baba mwenyewe mimi sikumkuta. Mimi sijui kusoma, kusoma nini? Msikia mimi nimeona tu nimegundua jamaa wajinga wajinga, natafuta dawa. Dawa gani? Unatafuta mkuyati au? Dawa gani tafuta wewe? Basi akatoka pale anatetema, akatoka pale anatetema. Maana amepata mambo ya ajabu ajabu. Msikia neno. Basi akaanza, jamani, mimi nipeni miavuli, nipeni maguo, nijifunike, ndio na baridi ghasia moja kwa moja. Akaenda mpaka kwa mke wake. Akaenda mpaka kwa nani? Jina lake kama mnamjua mkewe mtajua wenyewe. Msikia. Lakini alikwenda mpaka kwa mkewe. Mkewe akamwambia, akamsimulia, akamwambia, halo. Wewe utakuwa mtu wa maana. Wewe utakuwa wewe utakabidhiwa uongozi wa dunia yote hii. Msikia? Yaani hiyo sio tabu hiyo. Msikia hiyo barabara ufurahie. Sasa mtume naye akafurahi, asema ala, kumbe mimi tena nitakuwa yani nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitakuwa bwana mkubwa. Basi akafurahi Mtume sallam. Msikia nani? Amempoza nani? Mkewe. Lakini mwenyewe alihangaika. Tunaanza kisomo hapo. Msikia? Haya. Mimi nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Haya. Asubuhi yule mkewe yule akaja akamchukua mtoto, yani mumewe. Sema twende kwa kaka yangu. Kaka yake, labda jina la kaka yake ndio muita Nofal. Kaka yake anaitwa nani? Nofal.
Mimi mkewe wewe sijui jina lake, anaitwa nani kwani? We umshakosa. Ala, Khadija binti Khuwailid. Aisha vipi wewe? Lakini kwa sababu umeongea na babu, wewe unanihangaisha tu mimi. Unataka niitikie alafu nicheke. Ndio mpango wake huyu. Ataka niseme ndio, ya babu wewe, sio huyo. Yeye nilikuwa nakubabaisha tu na Aisha, na wala sio Aisha. Ni Juwairia, wala sio Juwairia. Ni Khadija tu binti Khuwailid. Sasa Khadija na kaka yake bwana anaitwa Nofali. Unaona? Sio Waraka tu bin Nofali yule. Waraka eh? Nasikia anaitwa Waraka tu bin Nofali. Akasema huyu mume wangu huyu amekuja mtu amemkamata amefanya hivi na nini na nini na nini. Sasa hebu muangalie shemeji yako, msike mpango wake vipi? Sasa mzee Waraka bin Naufal akamwambia huyu yakalingana majibu yake kwamba huyu mtu wa maana, msikia, atakuja kuongoza dunia hii yote hii, tena napenda kama mimi siku hiyo, alafu atapata balaa ya kufukuzwa huyu, msikia. Sasa ile siku ya kufukuzwa ile, msikia, mimi ningekuwepo, msikia, siku ile ningekaa upande wake kumtetea asifukuzwe.
Sallu ala nabii.
Msikia? Ala, kwa hiyo sasa mtume mwenyewe akauliza awa mukhrijiyahum, mimi unasemaje? Mimi hivyo nitafukuzwa mimi? Ambe vitu vizuri kama hivi lazima ufukuzwe baadaye. Kwa hiyo mchezo huu sikutaka utafukuzwa kokote kule uliko ingia ingia huko, kuna mpango huo, usikelezwe eh? Basi akufukuzwa akakaa, mwisho ndo akahama Madina, Maka pale kaenda Madina. Sasa humu mmesema sema humu Madina Madina, mmesema humu ha dua yenu hiyo shamba nao tukusanye Madina, usikia. Sasa hiyo unaona, ndo akahama tena akaja Madina, kisomo kikaendelea baada ya kukianza pale Maka kwa Daru al Arqam, madrasa yako nzuri kama za Juma, usikia. Na jina lako wewe zuri Juma, hatari kweli kweli. Siku ya Ijumaa kuna vitu vingi, siku ya Ijumaa kuna kadhaa, siku ya Kiyama itakuja Ijumaa, siku ya nini. Mayahudi walikuwa wanataka wapate jina kama Ijumaa. Msikia, oh, unajua Juma yani kuna jiku, wakakosea. Wengine wakasema Jumamosi, wengine Jumapili, amba hamna hiyo. Msikia, sisi ndio tukagundua kwamba siku maridadi katika siku za wiki ni siku ya Ijumaa. Msikia neno eh? Sasa mwalimu wetu jina lake Jumaa. Unaona tena kuna sura nzima hiyo, suratul Jumaa. Maneno eh? Wa idha nudiya lisalati min yawmil jumaa. Msikia? Aha. Aha. Wa idha nudiya lisalati min yawmil jumaa fas'au. Sasa hii fas'au ile wao wawili watatu. Nimesema hivi, wao ni wawili au watatu? Aha, na kuendelea. Leo niambie ile wao wawili au watatu. Idha nudiya lisalati min yaumil jumaa fas'au. Hii ni fi'lu madhi, amri, mudhari. Ha? Ehe. Msikia hii amri. Inakuwa amri kwa sababu gani? Imetoka kwa mkubwa, inakuja kwa wadogo. Neno kama hili hili likitoka kwa mdogo kwenda kwa mkubwa huko, ukisema wewe ukamwambia huyu, unasikia, sio fi'lu amri. Usije ukimwambia baba kula, hiyo sio fi'lu amri. Msikie neno eh? Baba kula, sio baba, si ni kubwa. Sasa kitu chote utakachomwamulisha babako au mkubwa wako wa juu zaidi kuliko wewe, hiyo haitwi fi'lu amri. Msikie neno eh? Ile kinachotoka juu kuja chini huku ndio fi'lu amri. Sasa hii fasau ni fi'lu amri. Unasikia neno eh? Namna hiyo. Sio babu. Ha? Lazima ubabue kidogo kichwa. Vichwa vyenu vibabua kidogo eh? Vibabuka kidogo hivi. Msikia neno. Kwa hiyo jina hili zuri sana, msikia, na ndio siku ya Ijumaa, siku moja katika wiki, siku saba, unaeleza mambo yatakayofanyika baadaye au uliyafanya nyuma huku. Jumamosi ulifanya nini? Jumapili ulifanya nini? Jumatatu ulifanya nini? Jumanne ulifanya nini? Jumatano ulifanya nini? Alhamisi ulifanya nini? Ijumaa ndio siku ya ripoti ya mambo yale yote eh?
Neno. Kwa hiyo nyinyi kisomo hiki kimeanza siku ile na babu yetu yule. Maneno ya babu na mjukuu yanakuwa yamaliziki, ila mimi nataka niyamalize.